Hello guys, welcome again to my channel is me Teacher D. Hii ni Geography Form 4 mwaka 2019. Moja ya swali ambayo nimeulizwa na wanafunzi wengi ni hili swali la pili, sawa, ambao ilikuwa ni matching items, ambapo liliuliza column A na column B unafanya kuoanisha. Na moja ya terminology ambazo tulikutana nazo ni hii inaitwa doline, Clint upande wa column B, shallow hole, porge, uvala, Greats pamoja na gorge. Sasa ninaenda kukuonesha hivi vitu vina maana gani na vinapatikana wapi. Twende pamoja. Subscribe, kulike, kushare na comment. Nafikiri moja ya swala ambalo nimeulizwa sana ni kuhusiana na zile terminology ambazo ziko pale swali la pili mwaka 2019, ambapo sasa leo nataka nizifundishe kwa kifupi na kwa haraka. Kimsingi zile terminology zote zimetoka katika eneo linaitwa limestone region. Hapa ndipo hizo terminology zote zinapatikana, ni katika limestone region. Sasa mara nyingi tunataka tujue limestone ni kitu gani au limestone region ni sehemu gani, na hizo terminology ambazo zimetokea kwenye mtihani ni zipi. Limestone tunasema ni hii limestone, kama limestone tunasema ni hii ni porous rock. Porous rock. Tukisema porous rock ni aina gani ya mwamba? Huu ni mwamba ambao unakuwa na vitundu vitundu, kwa sababu utakuja kuona kuna porous rock afu kuna pervious rock, kama pervious rocks. Sasa hii porous rock ni ule mwamba ambao unakuwa na vishimo vishimo. Pervious rock ni ule mwamba ambao wenyewe unapitisha maji kwenye cracks, sawa? Kwa hiyo porous rock ni ule mwamba ambao maji yakiingia yanaingia kama yanapenya kwenye vishimo, inakuwa na porous. Pervious rock ni ule mwamba ambao unaruhusu maji yake kupenetrate kuingia katika mwamba kupitia cracks. Kwa hiyo kuna crack alafu kuna vile vitundu vitundu. Sasa limestone ni aina ya miamba ambao wenyewe unaruhusu maji kupercolate kupitia vitundu vitundu. Limestone ni aina ya mwamba ambao ni kama hizi chaki zinakopatikana. Hizi chaki ni ndo sample ya limestone rocks, ambayo chaki ukidumbukiza kwenye maji utaona inatoa vishimo vishimo. Sasa limestone ni porous rocks, lakini limestone region ni ile place, sawa? Ni place ambako limestone rocks inakuwa found, sawa? Hii limestone region. Lakini kuna ukiachana hiyo, kuna terminology nyingine ambazo tunazo, kuna limestone, kuna maneno kama karst refer to the feature found. Sasa ukiacha na hii limestone, pia kuna neno linaitwa karst. Karst hapa sasa tunasema hii ni place. Tunasema the place where, nasema ni place refer to the feature formed in limestone region. Hii karst ni zile features sasa. Features found. Kwa hiyo katika limestone region hili ni eneo ambapo kuna kuwepo na hizi karst, ambapo karst tunasema ni features ambazo zinapatikana katika eneo la limestone. Sasa ukija kuzungumzia utagundua kwamba kuna karst skarn, pia kuna karst skarn. Karst skarn tunasema hii ni general appearance of the place, au unasema ni general appearance, ni appearance of the surface limestone region. Maana yake hii ni kama kwa lugha nyingine ni kama yani hii ni eneo, yani muonekano ule wa jumla wa eneo la limestone, sawa? Sasa kuna features ambazo zinapatikana, ambapo katika features hapa katika hii karst ziko za aina mbili. Features kuna ambayo ni tunasema ni surface feature, surface features, alafu kuna underground features. Kwa hiyo kuna features za aina mbili hapo, kuna surface features alafu kuna underground features. Sasa surface features ndo kama swali ile linavyouliza pale kwenye mtihani wa mwaka 2016 swali la pili, 19 swali la pili. Utakuja gundua hapa kuna hizi features za aina mbili kama nilivyotangulia kusema. Kuna feature hizi ambazo ni surface, lakini kuna feature hizi ambazo ni underground. Sasa surface feature ambazo ziko hapa ndo zinaorodheshwa kama ifuatavyo au zinajulikana kama ifuatavyo. Ya kwanza tunasema kuna vitu kama moja ni hills, Kuna hills, vilima, sawa, ambapo kuna na mountains, sawa, mountains. Lakini feature ya pili inayopatikana pale inaitwa grikes. Grikes. Ya tatu inaitwa clint, sawa, clints. Ya nne inaitwa shallow hole. Sasa nafikiri sasa hapo utaanza kuelewa kuna shallow hole. Ya tano inaitwa doline. Ya sita inaitwa uvala. Ya saba inaitwa polje. Ya nane, ya saba, ya nane ndo inaitwa gorge. Hizi ndizo surface features katika surface features katika nini? Katika limestone region. Katika limestone region hizi ndizo surface. Sasa ukiangalia katika mtihani wako utagundua kuna maneno kama shallow hole, doline, uvala, porgy na gorge. Hivi ni vitu gani sasa? Ili uweze kuoanisha. Sawa. Sasa tuanze kwa hii feature ya kwanza. Kumbuka hizi features zinatokea pale ambapo water inafanya action katika hiyo eneo la limestone region. Yaani sehemu ni miamba au ni eneo ambalo lina jamii ya miamba kama ya chokaa au of course ni jamii ya yani eneo lenye jamii ya miamba ya chokaa. Sasa maji yanapokuwa yana take place pale ndio yanatoa hizi feature mbalimbali ambazo tumeziona hapo. Sasa nataka tuitaje moja baada ya nyingine tuielewe inasemaje. Ya kwanza tulisema ni hills, ya kwanza tulisema ni hills pamoja na mountains. Yaani mle water action zinavyokuwa zina take place katika eneo la limestone. Sasa kinachotokea ni kipi? Ndio hizo tunapata hills na mountains. Hii anakuambiaje? Ni kwamba these are formed when the hard rocks which have not been eroded and hence remain standing above the surface. Kwamba sasa hii ni pale ambapo zile hard rocks ambazo zinakuwa have been not eroded, zinapokuwa not eroded zina remain manake standing ndo sasa, yani manake erosion inapita, zile soft rock zinaerodiwa na maji, zile hard rock zinapo remain ndo zinatengeneza hivi hills pamoja na mountains katika surface. Lakini feature ya pili sasa inaitwa grikes, kama nilivyoelezea mara ya kwanza inaitwa grikes, kama nitakuwa naitamka sivyo, grikes. Sasa hii inatokeaje? Hii inakwambia this are deep elongated au ngoja nifanye hivi, iko hivi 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 hivi. Hii utaelewa mbele hapa kwamba hizi ni feature gani. Unapotokea hapa, sawa, kuna feature mbalimbali zinatokea hapa. Hapa kuna feature mbalimbali zinatokea hapa, hapa, hapa kunakuwa hivi. Yaani kwa lugha nyingine kwamba hapa kuna kopo na vimilima, humu kuna vibonde. Hiki ni kijimlima, hivi ni vibonde. Sawa? Sasa inapotokea kuna kimlima cha namna hii, kuchora sasa ndo changamoto. Hapa hivi. Hili bonde tunaliita ndilo nini? Ndo grikes humu ambapo maji yanapita yanatengeneza bonde. Bonde linapotokea hii ndio inaitwa grikes. Alafu hivi viliji vilivyo rise ndo hili bonde inaitwa grikes kama nilivyosema hapa juu. Alafu hili bonde linalobaki inaitwa hivi vilima ndo vinaitwa clint. Sawa? Clints. Kama utakuwa uliconsider kwa wale nilieleza kuna grikes na ambapo anasema grikes, these are deep irregular grooves formed when the water erodes the cracks. Kwa hiyo sasa hii inatokeaje? Pale ambapo unakuwa hii ndo surface. Hii ndo surface, maji yana move hapa inakuwa na erode zile crack ambazo zipo kwenye ardhi. Mwisho wa siku zile crack zinachimbuliwa zaidi. Zikichimbuliwa zaidi ndo zitatengeneza hii inaitwa cracks. Alafu baadaye Huku pamechimbuliwa ni shimo, huku juu na juu panabaki panaitwa klint. Kwa hiyo ndio feature hiyo ya tatu. Ya kwanza ni hills, ya pili ni breaks ambalo ni kama bonde au shimo, ya tatu ni klint ambayo ni vilima vya upande huu na huu wa lile bonde. Sasa ukitoka hapo kuna hizi shallow hole ambayo ndo swali lilipo stand pale. Shallow holes ni pale ambapo wanakwambia this ni vertical holes. Hii shallow hole, shallow kwanza inaandikwa shallow hole. Hii anasema ni vertical section, inaitwa vertical hole, vertical hole. Yaani hii maana yake ni nini? Ni pale ambapo maji yana move kwenye uso wa ardhi katika limestone region, alafu ikatokea maji yana sink down vertically. Vile vishimo ambavyo vinaruhusu maji ku sink down ndio vinaitwa shallow holes. Sawa? Sasa ikitoka shallow hole tuna feature nyingine inaitwa doline. Sasa doline ni ipi? Doline ni pale ambapo several shallow holes, several shallow holes zinapo join together. Sawa, hii mwanzo tumeona shallow holes ambayo ni vertical section au no, vertical holes zinapoingiza maji kwenye ardhi. Inapotokea sasa hizi shallow holes zimekuwa nyingi zikabomoka, zinatengeneza kitu kinaitwa doline. Yaani hizi shallow hole mbili au tatu zikiungana pamoja zikabomoka, hiki kimelemewa kikabomoka kikabomoka, inatengeneza hiyo inaitwa doline. Anasema ni deep, ni large deep process where several shallow holes zinapo join together. Several shallow holes zinapo join together zinatengeneza doline. Kitoka doline inakuja feature nyingine inaitwa uvala. Uvala sasa ni pale ambapo several doline zinapo join together. Kwa maana yake inaendelea kutengeneza shimo linaongezeka. Linatengeneza shimo linaongezeka, uvala. Ikitoka hapo vile vile porgy sasa ndo zaidi. Porgy hii ni pale ambapo ni very large, anasema ni very large, very large depression. Sawa, depression whereby which formed by several uvalas. Several uvalas zinapo join together zinatengeneza hii porgy. Same applies kwa gorge pia, ni pale ambapo ni formed when ni steep sided arrow lined by steep rock cliff which is formed when the roof of the cavern collapse. Sasa hii porgy kutaona yale mashimo, hii ni pale ambapo ile yani maana yake hii porgy ikitoka porgy inakuja gorge. Sasa gorge hii tofauti yake ni kwamba yenyewe inakuwa formed ambapo ile steep rock cliff inapo collapse. Yaani maana yake shimo ambalo limekuwa kama kingo fulani imeinamia, inapodondoka ndio inatengeneza hiyo. Nitachora mchoro hapo, utauona unaoonyesha jinsi hizi process zinavyotokea.